Karibu ndugu yangu.
Haya.
Kwema.
Ah, kwema.
Za siku safi.
Nzuri, sijui wewe.
Karibu ukae.
Haya, asante.
Za siku nyingi.
Namshukuru Mungu.
Au tokako?
Ah, namshukuru Mungu sijambo.
Watoto.
Hawajambo.
Karibu dada.
Haya, dada nimekuja. Mwenzio na zazala mikopo dada.
Ah.
Hivi na mikopo hii mitatu.
Mitatu.
Na hasa Jumatatu. Na blaki Jumatano. Na hiyo blaki kilimo mwezi hadi mwezi.
Astaghfirullah. Ehe.
Sasa hapa napokuambia dada, leo ni Jumapili. Yaani hapa sina roho, sina roho, sina roho. Roho yote dada iko hivi, pressure. Toka asubuhi ninavyokuambia sijakunywa hata chai. Maanake rejesho la kesho sina.
Kwanza chai yanywika hapo.
Rejesho dada mimi sina. Sasa mimi nilikuja dada nikuuzie hizi, maanake vitu vyote dada nimevimaliza pale nyumbani. Nilinunua kabati. Kwa hizo zala za mkopo, kabati hilo nimekwama, nimeamua kuliuza.
Ehe. Nilizipata hizo habari mimi.
Nilinunua kitanda kipya na godoro lake dada. Pia nilikwama nikauza. Sasa hii mikopo sana sana, yani sionee hata faida.
Ah.
Yani nazidi kuingia maskini, nazidi kuingia mapresha ambayo wala siyaelewi. Ndio hivyo ndugu yangu, nimekuja hivi unavyoniona sina hata cha kuuza, ndipo paka nauza nguo.
Astaghfirullah.
Kama una hela dada nikuuzie hizi nipate hilo rejesho la kesho tu kwanza Jumatatu.
Mama Asumani ndugu yangu, bado hujaelimika tuna mikopo.
Ah, nitafanyaje mwenzio, ni tamaa, najua labda nikifanya hivi nitaendelea.
Ah. Ah. Sasa ungeweza kulimba usikenda kufanya ukangamae ndugu yangu.
Alikuwa nayajua hayo.
Ah.
Na wenzetu wakituletea hizi pesa na jinsi watu wanavyohamasishana, una ile tamaa kusema ngoja nichukue.
Sasa utauza nguo mpaka lini?
Na dada wala sina mkopo mdogo dada.
Sasa leo umekuja niletea matengi nitachukua nitavaa. Kesho utakwenda kuuza nini?
Ndio hapo pia naomba kama una msaada dada unisaidie ili niokoke na hili janga.
Unajua mambo haya yaache. Yaache dada, mambo hayo siku hizi yamekusha yapita na wakati hayo. Mkopo ni huu
Mmoja.
mmoja tu ndugu yangu.
Ehe.
Mkopo mmoja huo utamudu kufanya kila kitu. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa.
Eh.
Sina mkopo. Nachemsha dagaa dada.
Haya leo dagaa wachemshia wapi ndugu yangu?
Kipumbwi. Hivi nilivyokuwa nimeingia jana kutoka huko.
Ah?
Eh, mafanikio yangu tunayaona hapa nyumbani dada. Kipumbwi dada.
Ah, nipe siri ya urembo wa Kipumbwi dada.
Wanangu wasoma dada. Wanangu wala bila wasiwasi. Mimi mwenyewe nafasi niona hivi nilivyo. Sina shida yote shoga yangu, wala sihangaiki.
Nakuona dada mwenzangu.
Hivi bado una mambo ya nanino tu ya kuhangaika na mikopo. Chukua mkopo mmoja mama Asumani. Huo huo wa kutosha. Kipumbwi dada, ukifika kule, bora dada una dishi lako tu. Hakuna dishi la kufulia nguo wewe. Lile kubwa lile kama la shilingi 5,000.
Yale yanaingia maji ndoo tatu.
E, yale yale.
Ah, niambie.
Shoga kulichukua lile, ukija ndoo zako hizi mbili ni 4,000. Nguvu yako, nguvu yako tu dada. Ni 4,000 ile dishi moja kwenda mwaka huu. Ukija tena ndio tena ni shilingi 4,000 nane hizo. Mpaka jioni wewe, mbona una hela zako tena?
Dada ningejua najuta.
Kama uliwezi dishi shoga yangu. Ukifika pale jitie mpumbavu.
Ehe.
Anianika, nani kusaidie? Ni hela. Kufagia fagia ni hela. Kuchambua vitu kwa pembeni ni hela. Mpaka jioni dada bibi wewe ushajijua. Upo shoga?
Nipo dada.
Hodi. Karibu.
Hodi tena.
Ah, mama Zaituni.
Eh.
Karibu shoga.
Ah, sasa hizi hapa.
Salama kwema?
Ah, vipi hali?
Salama, karibu keti.
Ah, shoga yangu.
Ah, kwema. Mbona jasho la kutoka, roho yani ya kutanga? Vipi?
Shoga yangu. Wewe acha tu. Yaani shoga, nimekuja ndugu yangu.
Ah.
Leo ni Jumapili. Kesho ni Jumatatu.
Muona kazi hiyo? Hey, yaani bibi kazoea huyu mara ya sita hii dada. Kila kifanya hivi hodi. Kila kifanya hivi hodi. Sasa bibi yangu kwambie leo mimi sitoi hela zangu dada. Bila kitu cha maana hapa. Sitoi hela zangu. Yaani ukishampa kama leo dada ukae hela ukuifuata uifuate fuate mpaka miguu ikuume. Hakisa bibi wewe. Katafuta kitu cha maana uniletee. Nikupe hela ninazo. Bila hivyo bibi sitoi.
Shoga yangu hata kunistiri kidogo.
Hata sitoi dada, sitoi.
Haya.
Nimechoka.
Basi wacha nitoke kidogo.
Nende.
Ndatafuta hicho cha kukuletea ndugu yangu je nistiri.
Nenda kashukuru lakini bibi hivi.
Ndio nyumba ndio izoea, nitafanyaje?
Ah, karibu dada. Muona kazi. Hali ndio. Huyu dada alikuwa kazi kwa Liemba huyu. Alikuwa kazi kwa Liemba, kazi pia kaiacha.
Dada, hii mikopo si mchezo. Kumbe wewe mwenzangu pia mambo ni haya kama ya kwangu. Dada, mimi nimeingia maskini, najuta pia kuzichukua. Lakini kama hivyo unavyoniambia, heri ningekuwa hata na mkopo mmoja.
Lakini dada, tamaa mbele mauti nyuma.
Ah, pole shoga yangu. Tulia wiki na kuchukua. Mimi mwenyewe kule yani na tajiri tele.
Mbona nitashukuru dada.
Nitakuchukua shoga yangu, wala usijali.
Hodi tena.
Karibu. Ah, ndio hilo eh.
Ndio.
Haya. Hela tu. Kaa pale tuzungumze. Si bado mpaka baadaye baadaye.
Ndugu yangu.
Utapata hela usijali. Ah, mwenzangu kila siku nataka kutoa hela. Sasa nakwambia hivi dada. Umesikia hivyo? Safari dada twendeni Kipumbu.
Nakusikia ndugu yangu.
Mimi ndo na kazi ninaoifanya. Twendeni Kipumbu tukachemsheni dagaa.
Ndugu yangu, mimi nilikuwa niko hapo kwa Liemba.
Haya nikupataje hapo ukaacha?
Kwa Liemba mimi hakuwa sibabaishwi na mkopo. Kula mimi nala. Lakini shoga yangu yani nikapata kijioma. Kupata kile kijioma mwenzangu nikapumzika, mahali nikapumzika. Na maliza kupumzika nitaka niende. Liemba mwenyewe kafunga kwanza ni mwezi wa 12 huo. Mpaka sasa ni sasa ndo hani kuanzia huu mwezi wa kwanza na huu wa pili ndo napoteseka mimi shoga yangu. Ukaona usile nikija nikipiga hodi sione kwamba napenda shoga yangu. Ni matatizo mwenzio.
Ni kweli.
Yaani una uchungu yani kutoa hiyo redio yangu.
Ah, hii dada ukienda bavua moja tu huko Kipumbu, ukienda bavua hili ndio kujikomboa. Mimi sipigi, mimi na shida redio bwana. Mimi vitu ninavyo ndani tele.
Yaani wewe acha. Yaani huko Kipumbu kwaendeleaje kwanza?
Sina wasiwasi wowote.
Hebu nipe mazingira yake nieleze.
Ah. Dada Kipumbu yani nguvu yako tu, Kipumbu nguvu yako nakwambia. Yaani wewe nguvu yako. Ukifagia hela, ukizoazoa hela, ukisema msaada mtu shambua hela, sijui yani kila kitu ni hela huko Kipumbwi. Ukisema umepata hoteli wauza hoteli viko songa ugali kigali kama hapa shilingi 1000. Anaambia kwa utajiriki.
Wanemeka.
Twendeni Kipumbwi kita dada, acheni mambo na nini.
Dada, yani hapo ukiniambia roho yaniuma.
Twendeni Kipumbwi dada.
Yaani kala itani kama ningeyajua hayo, dada mimi singekurupuka. Kama kukurupuka ningekurupuka kwa mkopo huu, tena ningechukua pesa ninayoweza kuilipa.
Mmoja. Ah.
Manake mtu unabidi uchukue mzigo unaoweza kuubeba.
Ni kweli.
Lakini hii niliyoifanya mimi ni tamaa. Na hii tamaa sasa yanipeleka pabaya. Manake hawa wanaoleta mikopo sio kama wana makosa.
Hata wenye wakosa sisi tunakopa.
Hawana makosa. Wenye makosa ni sisi tunaokopa.
Oh.
Sasa hebu niambie mimi, mkopo wa kwanza kabisa nishachukua black. Sababu kwa mkopo ndo ninao.
Eh.
Ilipokuja hasa dada nikaingia tamaa.
Ukajipiga tena.
Na huko ku black ya mwezi ninayo. Sasa mimi nitawala mwenye mikopo.
Hata.
Sasa inabidi nafsi yangu na hayo uliyosema nitakaa sana nifikirie. Mimi kama nikiumaliza huu mkopo, hii mikopo nikiimaliza sana salimini. Aidha nitaendelea na mkopo mmoja au yote nitaiacha nifanye kazi za kujitolea mimi mwenyewe, kujiajiri mwenyewe.
Hapo hapo shoga yangu. Yaani mimi nilikuwa yani kama ulikuwa tuko pamoja ndani ya nafsi. Sijui hata ilikuwa ikoje. Yaani hapo nakwambia shoga, ukimaliza bakia na hiyo mkopo wako milioni 1 na mwanawe. Tena rudi chini, usipande tena juu, dau lake ni kubwa. Na mimi shoga yangu mimi hapa yani hapa nikimaliza huu mkopo unaonitesa nachukua karibia milioni, nitabaki hapo hapo kwenye 800,000. Sipandi juu. Maana ukiongeza tu shoga yangu ndo matatizo kama haya. Leo hivi sasa ni jua, mwezi wa 5 ni mvua na wanne wake. Hebu fikiria sasa hivi tuhangaika. Japo baadaye shoga yangu.
Dada we.
Acheni mikopo jamani, chukueni mkopo mmoja tu. Mkopo mmoja tu kujitahidi.
Tufanye maarifa mwenzangu pale sehemu tujenge kibanda shoga.
Sawa sawa dada.
Maanake kile kibanda cha hoteli kinachokuja ni mvua. Kwenye dagaa atakuwa kuendeki, kwenye chokaa kutakuwa kuendeki. Tutabangaiza pale pale kwenye vijichai, lakini tuwe kila mmoja na mkopo huu mmoja. Shoga yangu nakwambia eh.
Mimi ameniingia dada unayosema tena, na ameniingia sana. Yaani naona hata hii pressure mimi ni hii mikopo. Sikuzaliwa na pressure dada, wala sina maradhi aina yoyote.
Asha mama Rahma.
Lakini hivi sasa hebu niambie, mimi nakaa Ijumaa na Jumamosi. Ijumaa ile kishatoa rejesho ndio roho afanya, lakini kishafika Jumamosi kidogo roho, Jumapili roho imeibuka kwa ajili ya Jumatatu.
Eh.
Aya, Jumatatu ile kishatia wewe mkopo, roho imefanya. Jumanne roho imeibuka kwa ajili ya Jumatano. Jumatano ile kishatoa mkopo, roho yatulia. Alhamisi roho, Ijumaa roho hivi. Naambia dada, mimi hatima yangu ni nini?
Ni maradhi.
Ani shoga yangu mimi vile nilivyokueleza ndo vile vile. Na sasa hivi hata huyo baba Asmani anakusaidia kitu.
Si tuna ule usiri wanawake tena, ili nalo ni tatizo dada mwenzenu umenichemsha.
Aha.
Kwanza mume alikuwa hataki nichukue mkopo.
Ulimficha mwenyewe.
Dada mume hataki nichukue, maana ile mikopo kati yaingia tu historia alisikia. Akaniambia mke wangu sitaki uchukue mkopo. Lakini bwana, nikafutu, sisi wanawake tuna mambo ya kudanganyana.
Eh.
Tukafanya kinyume cha sheria.
Mimi bwana kafiringia zangu kitambulisho nilichokwenda chukuliwa zamana cha kakaangu.
Ah.
Sasa hebu niambie hali kama hii. Ndio maana ukaona nimeuza vitu vyote dada.
Sasa huyo huyo ukitoka kabati ndani nakwambiaje huyo?
Si nilisema ni kabati tu ile nimeletewa na watoto. Sasa juzi lilivyokuwa limeuzwa, sina la kusema tena, wabidi hapo ongopa, kumetokea matatizo hapa, tukabidi tukachukua kabati tukauza.
Ah.
Kumbe ni hii mikopo.
Mikopo mibaya leo mtalala chini. Mikopo mibaya.
Sasa shoga yangu mimi, huyo mwanangu Zaituni jinsi anavyogomba. Anavyogomba ni mtoto ni mdogo lakini anavyonigombesha. Hani sina hata raha na yule mtoto. Sasa hapo leo akiingia akikosa ile redio, mama sijui hata hiyo roho nitaenda hiyo kapi na yule mtoto.
Haya, hujamwambiaje ndugu yangu?
Hata sijui nimuelezeje. Hebu niambie shoga yangu, yule mtoto nimuelezeje yani mpaka ile roho iwe sawa.
Dada, manake mimi na yule letu ni hili. Hebu tupe mawazo wewe.
Nawaambia mimi naambia hivi jamani. Nyinyi kama rafiki zangu. Cha kuwasaidia nyinyi vitu vyenu chukueni. Lakini bwana watu wa uaminifu upatikane. Hela zangu mnirudishie. Umesikia hiyo?
Haya dada.
Nyinyi shoga zangu siwezi kuwabania namna hiyo moja kwa moja.
Kwa hiyo mimi pia utanipa kama mkopo.
Ehe, matengi yako.
Yani kama ni akirani.
Ehe. Matengi yako yachukue tu dada, kae nayo. Lakini dada hela zangu. Hala hala hela zangu.
Nitakushukuru dada.
Umesikia? Njoo chukue dada shilingi redio yako.
Nitakushukuru. Nitakushukuru sana kwa msaada wako.
Shika.
Tena dada nitakushukuru sana. Na mimi dada nitakuwa
Lakini jamani, uaminifu jamani.
Asante shoga yangu. Yaani usiwe na tatizo.
Uaminifu jamani.
dada wewe usiwe na wasiwasi.
Asante shoga.
Usiwe na wasiwasi kabisa.
Haya.
Kwa vile hapa dada wewe umekuja mpaka kutupa elimu ikaningia.
Karibuni.
Yaani sio siri dada, roho inaniuma. Najuta, narudia tena dada, najuta.
Usijite ndugu yangu. Kupotea njia ndio kujua njia.
Nakushukuru dada. Dunia da kweli. Haya dada.
Haya.
Lakini bango moja nikienda kienda kukaa, kama akifungua, ah, mashallah nitakuja zangu hapa.